Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia kwa dakika hizi 5. Mheshimiwa Spika, pamoja na jitihada kubwa ambazo Wizara ya Fedha imekuwa ikifanya kuhakikisha kwamba tunakuwa matumizi ya serikali yanadhibitiwa na jitihada zote ambazo zimefanyika kwa upande wa TRA kuhakikisha kwamba angalau kumefanyika mabadiliko makubwa kwenye taasisi hii ya TRA. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi naamini kwamba ili serikali kuu ipunguze mzigo mkubwa wa kuhudumia miradi mikubwa na iache miradi mingine ihudumiwe na ngazi za chini, bado naendelea kupiga kelele kwamba tuna wajibu mkubwa sana wa kuziimarisha halmashauri na kuzifanya halmashauri ziwe imara zaidi katika swala la fedha. Kwa nilikuwa nataka kushauri serikali kwamba ni vizuri, kwa sababu katika mafanikio haya, lakini eneo la halmashauri bado kuna mkwamo mkubwa katika masuala ya fedha na hasa vyanzo vya fedha. Kwa hiyo ni vizuri serikali, Wizara ya Fedha ione namna gani katika sera zake za fedha itaweza kuzisaidia halmashauri kuhakikisha kwamba inakuwa na vyanzo vipya vya fedha ili ziweze kujiendesha kwa kujitegemea zaidi, ili zipunguze mzigo wa serikali kuu kuzihudumia halmashauri na serikali kuu ijihusishe zaidi na miradi mikubwa ya kimkakati ya taifa. Lakini Mheshimiwa Spika, sheria ya fedha ya halmashauri inaruhusu halmashauri kukopa. Lakini bahati mbaya kipindi hiki halmashauri zimeonekana kama vile hazipewi hiyo fursa ya kukopa. Katika miradi hii ya kimkakati ambayo serikali imekuwa ikisaidia halmashauri, miradi ya kimkakati ya halmashauri, miradi mingine imekuwa na ugumu wa kutekelezwa kwa sababu fedha zinazotoka serikali kuu wakati mwingine haziji kwa wakati, wakandarasi wakati mwingine hawalipo wakati, lakini miradi mingine pia inahitaji fedha nyingi zaidi kwa muda mfupi. Sasa fedha zinazokuja ni chache sana. Kwa mfano, Moshi mjini tuna mradi wa ujenzi wa stendi ya kisasa, stendi kubwa ya magari ya mikoani, na ni kituo cha mabasi ambacho labda kituo kinachozidi kituo kile ni kituo cha Dodoma kwa uzuri na kwa ukubwa, na inawezekana sisi tulianza hata kabla ya Dodoma. Mradi ule ni wa shilingi bilioni 28.2, lakini serikali imetoa fedha takriban bilioni 5. Sasa najiuliza kwa miaka miwili sasa, najiuliza huo mradi utaisha lini? Matokeo yake maana yake kwamba huo mradi utakuwa ni mwisho wa siku unaweza kuwa white elephant. Sasa ni vizuri halmashauri, Mheshimiwa Spika, Wizara ya Fedha ione namna gani inaendelea kuruhusu halmashauri kukopa kadri inavyoona kwamba inapofanya tathmini kwamba halmashauri ina uwezo wa kulipa, ili hii isaidie kama chachu ya kufanya halmashauri ziweze kujitegemea. Lakini Mheshimiwa Spika, nilikuwa ninataka kuzungumzia swala la fedha haramu, kwa sababu mojawapo ya majukumu ya wizara hii ni kudhibiti utakatishaji wa fedha haramu. Ni vizuri elimu itolewe, fedha haramu ni zipi, kwa sababu watu hawajui fedha haramu ni zipi. Watu walikuwa wadhani fedha haramu ni mpaka uziimport kutoka nje, lakini unasikia sasa hivi mtu kwenye benki account ana milioni 9 amefunguliwa kesi ya money laundering. Sasa ni vizuri wizara isukume hiyo elimu, watu wajue fedha haramu ni zipi, ili watu wasionekana kama vile wanaviziwa. Watu wajue kwamba hili ni kosa, hata kabla hajalifanya ajue kwamba ni kosa likiwa katika sura ya namna gani. Mheshimiwa Spika, swala la force account. Swala la force account ni nzuri sana na kimsingi ndio njia bora kubwa ya kupunguza matumizi ya fedha za serikali na kuhakikisha zinatumika katika value for money. Lakini muhimu sana wizara ione kwa namna gani itatoa sasa elimu kwa hao watu, kwa wataalamu ambao wanakwenda kusimamia zile fedha na kwa kiasi ambacho fedha zile pia hiyo mfumo wa force account hautatumika kama kichochoro cha watu tena kuendelea kuibia serikali, kwa sababu watu ni wale wale, Mheshimiwa Spika, wanaweza wakawa tena ni wezi kuliko hata ile ambalo tunataka kuliepusha. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, Mungu akubariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Jafari Michael kwa mchango wako.
Nimesha kutaja Mheshimiwa Ali Hassan King kule Msekwa, kifuatiwa na Mheshimiwa Balozi Adadi.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kupata hii nafasi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai na kutupa uwezo wa kuweza kusimama hapa tukiwa wazima. Mheshimiwa Spika, kuna jambo moja la muhimu sana kulisema ambao wengi wamelisema, ni maono ya Mheshimiwa Rais. Nianze nayo. Maono yake mimi nayaita ni sawa sawa na jahazi la Nabii Nuhu. Nabii Nuhu alipokuwa akitengeneza jahazi ili kuwavusha watu na gharka, basi watu walikuwa wakimcheka, lakini yalivyojaa maji, kila mmoja alikimbilia na akapanda lile jahazi, na wale ambao waliona kwamba wanazidiwa wakang'ang'ania kwamba ni lazima Nuhu tufungulie safina na sisi tuondoke nayo. Kwa hiyo haya ni maono ya Mheshimiwa Rais. Lakini jingine niseme kwamba niende katika fungu namba 7 ambao ni msajili wa hazina ambaye anashughulikia mapato yasiyo ya kodi. Nishauri serikali kupitia msajili wa hazina kufanya uchambuzi na ufuatiliaji katika taasisi na mashirika ili kujiridhisha kuwa yanaendeshwa kwa tija na kuweza kupata mchango unaostahili kwenda mfuko mkuu wa serikali, na mashirika hayo hasa yale ambayo yaliyofanyiwa new capital injection. Kwa mfano bandari sasa hivi sio ile tunayojua, mashirika ya meli sio yale tunayojua. Kwa hiyo sasa hivi kwamba kuna new injection of capital, ni lazima tija inaweza ikazidi na tusikae na historia ile ile kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini ushauri mwingine nije katika miradi mikubwa ambayo iko chini ya NDC, kama mfano huu wa Arusha General Tyres, Liganga Mchuchuma, Engaruka wa magari soda. Lakini hapa niombe serikali ifanye maamuzi. Bila kufanya maamuzi kuna fedha nyingi sana inawezekana ikawa tunazikosa. Inaweza tukasema kwamba tunachelewa, wakati mwingine watu wanasema kwamba chelewa chelewa utamkuta mtoto sio wako. Chengine Mheshimiwa Spika, nizungumzie flexibility on 15% on gross revenue. Kuna gross revenue katika mashirika 21 ambayo yanapatikana. Hapa nizungumzie kuna baadhi ya mashirika ambayo tunayaona kabisa kwamba haya ni cash cows, yanazalisha vizuri, na kama yatakuwa yana growth opportunities, na pia kama yatakuwa mashirika hayo yako katika hali ya survival na yana uwezo wa kutengeneza, wanahofia survival yao na yana uwezo wa kutengeneza cash cows, tuweze kubadilisha sheria na tuwe flexible katika hii 15%, kwa sababu wako kama kina TANAPA tayari kule sasa hivi tunaona kwamba kutokana na janga hili vipi wanaweza kwenda. Kwa hiyo iletwe ile sheria, tujaribu kutizama kwamba kuweka hiyo flexibility, tunaweza tukafanye tuka relax katika baadhi ya mambo ili mashirika haya nayo yakaenda vizuri. Lakini jengine, Mheshimiwa Spika, tulifanya ziara kwa msajili wa hazina. Msajili wa hazina akaeleza changamoto yake. Sasa hivi ana mashirika mengi lakini hayana mitaji. Lakini tukafanya ziara DSE, Dar es Salaam Stock Exchange, wao wakasema hawafiki watu kupeleka makampuni yao kwenda kujirejista wakafanya pale wakapewa shares. Kwa hiyo nilikuwa ni shauri serikali kupitia taasisi hizi zote mbili ziko chini ya Wizara ya Fedha, ile deficit spending units na hii surplus spending units zote ziko hapo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kupitia msajili wa hazina mashirika yale ambayo labda kwamba wanahisi yatakuwa hayana uwezo mzuri wa kupata fedha yapelekwe pale. Na msajili wa hazina amerejeshewa sasa hivi mambo mingi sana. Kuna mahoteli pale yamerudishwa, kuna viwanja vimerudishwa, kuna na vitu vingine. Nashukuru Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Na mimi nianze kwa kumpongeza Waziri wa Fedha, watendaji wote, naibu waziri kwa kazi kubwa waliofanya kwenye Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Spika, leo nataka niwakumbushe waheshimiwa wabunge kama mambo tunayaona Wizara ya Fedha yanafanyika vizuri sana. Yuko mtu kwa bahati mbaya sana hatumsemi leo, nimeamua nitumie nafasi hii nimpongeze kwa kazi kubwa sana anayofanya. Kama kuna watu wanafanya wanatusaidia sana pamoja na waziri na watendaji wake, basi naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha Ndugu Doto James. Doto James amefanya mageuzi makubwa sana Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Spika, usimamizi na udhibiti wa matumizi ya serikali umefanyika kwa viwango vya hali ya juu sana, na kwa namna yoyote ile ni kazi iliyofanywa na Doto James. Lakini pia kupunguza madeni hewa ya ndani yanayotokana na manunuzi ya ndani kutokana kwenye tenda Tumeshuhudia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.